Sijui nini, kahawa, chai. Ninawaambia hakuna kitu cha msingi kama tumbo. Tumbo ndo ghala lenyewe la kila kitu. Huko tunakokwenda, haya mahindi, mmeona bei ya mahindi mwaka huu, si ndio? Sasa msije mkauza yote, amesema hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mkiuza yote chaliku cha asubuhi, cha mchana, cha jioni mtakosa. Huko tunakokwenda, mahindi na mazao ya chakula yatakuwa ni mazao ya biashara. Na kwa hizi juhudi anazozionyesha Mheshimiwa Rais za ruzuku na nini, zitatukomboa sana. Na ndio maana ninawaomba wana Namanguli, nyie na Mama Samia mguu kwa mguu 2025 lazima tufanye nini?
Sikia kilio chenu na shida kubwa ambayo mlikuwa mnaipata katika pembejeo, hasa kwenye mbolea. Mheshimiwa Rais ameamua kupiga mwingi. Hii siku hizi mimi siiti kupiga, yani ameamua kumwaga madini. Ameamua kumwaga madini. Ameamua kutoa ruzuku kwenye pembejeo za kilimo ikiwepo mbolea. Kutoka pesa tuliyokuwa tunanunua zaidi ya shilingi 120,000 kwenda shilingi 70,000. Nani kama Mheshimiwa Rais? Yupo kama Mheshimiwa Rais? Lakini niwaombeni ndugu zangu, mbolea hii mara nyingi ruzuku huwa hatuitendei haki. Cha kwanza niwaombe viongozi wenzangu, Mheshimiwa DC Polereti upo kwa niaba ya madc wenzako na maelekezo nilishawapeni, twende tukasimamie uandikishaji wa kila mkulima kwenye kijiji chake kuonyesha kwamba analima, kwa sababu mbolea itakapokuja itakwenda kama ulijiandikisha ndio utapata mbolea ya ruzuku. Kama hujajiandikisha hautopata mbolea ya ruzuku, na hii haina mtu wakati. Ninamuomba Mwenyezi Mungu anipe nguvu. Yoyote atakayejaribu kucheza na mbolea ya ruzuku, amazake amazangu.